Rahmani Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ahbab. Darsa yetu ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni ibada adhim, ni ibada kubwa ambayo iko mbele yetu, ibada ya zakatul fitr. Tunafahamu Waislamu, tunapomaliza mwezi wa Ramadhani huwa kuna ibada ambayo inaisindikiza ile funga. Ipo hadithi ambayo baadhi ya mashekhe wanaitumia, la hadithi hii ingeswihi ilikuwa ni hatari sana, kwamba hadithi inayosema funga ya mtu, funga ikimalizika, Ramadhani imekwisha, funga yake kama hakutoa zakatul fitr inakuwa ni muallaq baina samai wal ard, imening'inia kati ya mbingu na ardhi, haiendi, imening'inia pale juu, haiendi kuvuka kwa Allah ila kwa zakatul fitr. Hadithi hii mashehe wengine huitumia kwa ajili ya kuhamasisha watu watoe zakatul fitri, lakini hadithi haikusahihi, haikutimiza vigezo vya kusihi hadithi yenyewe. Lakini ala kulli hali yabakia kwamba ni ibada adhim, ibada tukufu, ni ina umuhimu kwa ile funga yenyewe, ina umuhimu kwa ule mfungaji mwenyewe. Zakatul fitr ni masiku ambayo Waislamu wanaandaa zaka zao, zaka za fitr. Sasa tumeona tusiache ibada hii kuizungumzia japo kwa kadri ambayo tutajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya zakatul fitr fiha iddatu masail, kuna masala mengi hapa kwenye ibada hii ya zakatul fitr, lakini tutaangalia baadhi katika hayo. Maana Muislamu unapozungumza kitu unajua ni kitu chenyewe maana yake nini au kitu chenyewe ni kitu gani. Inawezekana mtu anasikia tu zakatul fitr, lakini maana yake hasa ni nini ya hiyo zakatul fitr? Kwanza, bidaya, mwanzo, idafatu zakati ila alfitri min babi idafati ash-shay'i ila zamani. Tunaposema zakatu alfitri au sadaqatu alfitri ni kuegemeza zaka au kuiegemeza hii zaka ila alfitri, kwenye kufungua. Mtu alikuwa amefunga, sasa amefungua, anatoa zakatul fitri. Hii zaka imeegemezwa kwenye kufungua, imeegemezwa kwenye ile fitri. Mimbabi ni katika mlango idhafati shay'i, kuegemeza kitu ila zamanihi, kwenye muda wake. Yaani kile kitu umekiegemeza kwenye muda wake, kwa sababu mtu anafungua kutokana na kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa kule kufungua anatoa zakatul fitri, hii fitri imeegemezwa kwenye ule muda wa kule kufungua mtu kutokana na mwezi wa Ramadhani. Waqila, na pakasema min babi idafati shay'i ila sababi, ni katika mlango wa kuegemeza kitu kwenye sababu yake. Sababu zaka fitri imepatikana kwa sababu ya mtu kufungua, kwa imeegemezwa kutokana na ile sababu yake. Wasumiyatu zakatul fitri lima fiha min tanmiyati alkhuluqi wal mali wal hasanati. Ndugu zanguni, hii ni ibada kama tulivyosema, ni ibada adhimu, katika ibada tukufu sana katika Uislamu. Uislamu unapaswa kuacha ibada hii. Na tukiangalia ule uwezo, Waislamu wote wana uwezo wa kufanya ibada hii. Hakuna Muislamu atasema kwamba uwezo yeye hana. Sidhani kama Muislamu yuko atasema hivyo, sidhani. Sasa imeitwa zaka. Hii zaka imeitwa kuwa ni zaka kwa nini? Lima fiha min tanmiyati alkhuluq. Hii zaka inakuza tabia ya mtu. Anapotoa mtu zakatul fitri huwa inakuza tabia yake ile njema, inakuwa iko ya juu. Wallahi, anayewadhi, anayezingatia na kutekeleza zaka ya fitri maisha yake yote, Pasina kuzembea, pasina kupuuzia, tabia yake inakuwa siku baada ya siku. Ile zaka inakuza tabia yake, tabia nzuri ile. Walmali, na inakuza mali yake. Mtu ambaye, sababu hili pia ni katika sadaka, zakatul fitri pia ni zaka, lakini pia ni sadaka, sadaqatu alfitri wengine wakaiita hivyo. Hii zakatul fitri pia inakuza mali ya mtu, sababu umetoa katika mali yako kitu fulani, ukatoa ile zaka au ile fitri, ile mali inakuwa. Na siku zote tutaona hapa mbele kidogo, mtu anapotoa kitu huwa kile kitu kinakuwa. Kile ambacho kimetolewa kinakuwa, na kile ambacho kimebaki pia kinakuwa. Sikuja katika hadithi ya Mtume alayhi wasallam asema kwamba mtu anapotoa sadaka fulani, sadaka kama sadaka zingine tu, Allah huwa anaichunga na kuikuza mpaka inakuwa mfano wa mlima. Hii ambayo imebaki ameiacha inapata ulinzi, inapata utakaso, pia inapata kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia yenyewe inakuwa inaongezeka. Unaona, watanmi almal wal hasanat, na inakuza mema, yale mema yanakuwa, anakuwa na mema mengi, anakuwa na kheri nyingi kwa kule kutoa zakatu alfitri au zaka zingine au sadaka zingine. Yani anakuwa ni mtu wa wema, anakuwa ni mtu wa kufanya mema, kheri zinakuwa ni nyingi kwake yeye kwa kule kutoa zakatu alfitri, kwa kule kutoa zaka zingine. Fazakatu shar'an, zaka kisheria, at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ile zakatu alfitri ni ibada, naam, ni ibada, lakini ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala biikhraji juz'in wajibin, ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa fungu la wajibu shar'an, kisheria, min mali muayyanin, kutokana na mali maalumu, litaifatin, kwa kuwapa kundi au kwa kundi maalumu, au jihatin makhsusa, au kwa namna maalumu. Wa lughatan, na kilugha, annamau wa ziyada, zaka ya fitri au zaka kwa jumla katika lugha ni kule kukua na kuzidi. Unapoitoa inakuwa, unapoitoa inazidi. Sasa wewe Muislamu unapozuia, kumbe unazuia ile kitu kuzidi, unazuia mali yako kuzidi, unazuia mambo mengi sana kuzidi, kwa sababu yenyewe kwanza hiyo zaka yenyewe ni annamau wa ziyada, kule kukua na kuzidi. Taqulu zaka zar'u idha nama wa zada. Waarabu wanapiga mfano, wanasema, unaweza kusema zaka az-zar'u, yani shamba limekuwa au mimea imekuwa, idha zada, inapokuwa imezidi, inapokuwa imeongezeka. Fahiya, kwanza, tunammi alkhuluqa, zaka ya fitri inakuza tabia ya mtu, tabia zake njema zinakuwa. Simuone mtu tabia zake zinakuwa njema siku baada ya siku, kumbe na zinakuzwa na zakatul fitri. Zakatul fitri inakuza ile tabia yake. Liannaha, kwa sababu hii zakatul fitri taj'alu al-insana fi adadi al-kurama, inamfanya mtu akawa katika idadi ya watu wakarimu. Mtu akijizoesha kila mwaka zakatul fitri anakuwa katika idadi ya watu wakarimu, tabia yake pale inakuwa. Walkaramu min a'zami al-akhlaq, na ukarimu katika tabia tukufu sana. Mtu kuwa ni mkarimu katika tabia njema, katika tabia tukufu. Watunamil mala, lakini zakatul fitri inakuza kama tulivyosema mali ya mtu. Lianna almala shay'un, sababu mali ni kitu, badhaltahu min mali, badhaltahu min malika, ni kitu ambacho umekitoa kutokana na mali yako, ibtighaa wajhi la, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa tanmiyatun lahu, hiyo zaka inakuza mali ya mtu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma naqasat sadaqatun min mali, sadaqa haijawahi kupunguza mali. Mtume anasema namna hiyo. Inawezekana wewe ulikuwa na shilingi 10,000 ukatoa shilingi 1,000, kwa haraka haraka akili yako inakwambia imepungua, lakini Mtume anasema hapana, hiyo haijapungua. Ma naqasat sadaqatu min mali, mali haijawahi, sadaqa haijawahi kupunguza mali, mali haijawahi kupungua kwa sababu ya kutoa sadaqa abadan. Mtume anasema namna hiyo. Hii hadithi ina maana gani? Waislamu wengi hawajaielewa.
Ndio maana wengine wanakuwa na mashaka. Sasa mimi na shilingi 10,000 nimetoa 1,000 ibaki na shilingi 9,000. Haijapungua vipi? Sikiza maelezo ya hadithi. Wa maana alhadithi min wajhain, maana hadithi ina njia mbili. Alwajhu alawwal annahu yubaraku fihi, kwamba zaka au sadaqa haipunguzi mali, ingawa kwa haraka haraka ukitizama imepungua, lakini kihakika haijapungua. Maana yake ni kwamba annahu yubaraku fihi, atapewa baraka. Wewe umetoa kidogo, unapewa baraka, umepungukiwa nini? Baraka ni kikubwa kuliko hata kile ambacho umekitoa. Wewe umetoa alafu ukabarikiwa na Allah Subhanahu, ukapewa baraka nyingi tu, ni zaidi hata hiyo mali yako ambayo kwamba umeitoa. Annahu yubaraku fihi wa yadfa anhu almadharat, na mtu atakingwa na madhara mbalimbali, atakingwa na majanga mbalimbali, atakingwa na maana mabalaa. Wewe angalia, ilikuwa likupate janga fulani, ilikuwa ikupate madhara fulani, Allah akakukinga kwa ile ambacho umekitoa, umepungukiwa na nini? Lakini fayanjabiru naqsu as-surati bilbarakati al-khafiyya, lakini inaunga kile ambacho kilikuwa kimepungua pale kwenye ile mali yako, shilingi 10,000 umetoa 1,000 ikabaki shilingi 9,000, ile 9,000 ile inaungwa na ile picha ya baraka ambayo imejificha sana. Kwa akili yako imepungua, lakini kwa zile baraka ni zaidi hata kile ambacho umekitoa. Bil baraka, kwa ile baraka al-khafiyya. Athani, hiyo ni maana ya kwanza ya hadithi ma naqasat sadaqatu bimali. Maana ya pili, annahu in naqasat suratuhu kana fi thawabi almurattabi alayhi jabrun li naqsihi. Naam, maana ya pili ya hadithi annahu in naqasat suratuhu, kwamba ikiwa hiyo ile picha yake ile swala kwamba imepungua, mimi nimetoa kitu katika mali yangu imepungua picha yake ile kwa kuitizama kwa haraka haraka imepungua pale, lakini kana fi thawabi almurattabi alayhi, zile thawabu ambazo mtu amepangiwa kuzipata, jabrun li naqsi, inaziba pale palipopungua ile malipo, zile thawabu ambazo kwamba Allah amekuandalia kwa ile sadaka ambayo kwamba umeitoa, inaziba kile ambacho kimepungua katika ile mali yako. Wa ziyadatu ila adhafin kathira, bali anakupa ziada ya nyongeza nyingi sana. Simuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam au katika aya ya Qur'an kwamba mtu akifanya jema moja ulipo 10 mfano wake, ila adhafin kathira, ila 700 dhif, mpaka kwenye nyongeza 700, nyongeza nyingi anapewa kwa kufanya jema moja. Sasa angalia hizi thawabu hazijaziba bado ili kicha ambacho kimetoka hapa, kile ambacho kimepungua hakijaziba bado. Ndio maana hadithi kwa maana hii au ile ya kwanza, ma naqasat sadaqatun min mali wa tunammi alhasanat. Wallahi zakatul fitr au sadaqat inakuza mema ya mtu. Inawezekana mtu alikuwa ni mvivu kufanya mema, mvivu kufanya kheri, lakini kutokana hizi zaka hizi sadaqa anazitoa zinakuza mema yake, anakuwa ni mtu mwema. Li hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, kwa hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas asema, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan. Mtume anamwambia Sa'd ibn Abi Waqqas, lakini anamwambia ummatun jamaa, anamwambia umma wote. Anasemaje Mtume? Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, haika wewe hautatoa chochote ambacho utakachokitoa, tabtaghi biha wajha Allah, kile ambacho umekitoa, iwe ni zakatul fitri, iwe ni sadaka fulani, iwe ni zaka ya mali, ukitafuta radhi za Allah, Allah akuridhie. Na hii hicho ndo cha muhimu. Mtu anapofanya kitu cha kheri, lengo lake anatafuta radhi za Allah. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatafuta kitu kingine, kuna malengo mengine. Lengo kuu la mtu kufanya kheri ni anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio lengo. Innaka lan tunfiqa nafaqatan, Mtume anaambia Saad, ika wewe hautatoa chochote utakachokitoa, tabtaghi biha wajha Allah, ukitafuta kwa kile ambacho umekitoa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa ujirta biha, isipokuwa utapata ujira, utapata ujira. Hautatoa alafu ukaacha kulipwa, hapana. Kile ambacho unakitoa ujira upo, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta ma taj'alu fi fi imra'atika, hata kile ambacho unakiweka kwenye kinywa cha mke wako ni sadaqa. Luqmatul ish, ile tonge lile ambayo mke wako analichukua analeka kinywani ni sadaqa. Sasa kama hii hata mke wako, wengine wakasema mtu akachukua tonge akamlisha mke wake ni sadaqa, au achukue mwenyewe aweke kwenye kinywa chake ni sadaqa. Sasa kama hii ni sadaqa na utalipwa kwa hiki ambacho umekifanya, je, zakatul fitri, je, sadaqa itakuwaje? Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi fi imra'atik. Almas'ala athaniya, naam ya ikhwani, masala ya pili, mata shuri'at zakatul fitr, ni lini imewekewa sheria zaka ya fitr? Ni lini? Shuri'at zakatul fitr fi Sha'bana min as-sanati athaniya min al-hijra, imewekewa sheria zaka ya fitri katika mwezi wa Sha'ban, mwezi uliopita huu, mwezi wa Sha'ban, min as-sanati athaniya, katika mwaka wa pili tangu mtume kuhama, min al-hijra, tangu mtume kufanya hijra, mwaka wa pili ule zaka ya fitri iliwekewa sheria ikafaradhishwa. Almasalatu thalitha, mal hikmatu min mashru'iyyati zakati alfitr. Hapa ni pa muhimu sana hapa. Kuna hikima gani katika Uislamu? Sisi mambo yetu yanakwenda kwa hikima. Ukifanya hivi kuna hikima fulani, likitokea hili kuna hikima fulani. Sasa katika Uislamu wanasema wanauchumi, tukijua hikima ni vizuri, lakini tusipojua hikima, maadamu limewekewa sheria, hatuna haja ya kushughulika na ile hikima. Sasa hapa hikima zipo ya sheria zakatul fitr. An Ikrimata an Ibn Abbas qala, katika hadithi ambapo kama tunapata hikima ya zakatul fitr, katika hadithi ya Ikrima kutoka Ibn Abbas asema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, amefaradhisha Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake zaka ya fitr, tuhuratan lisaim, ili kumtakasa mfungaji. Wallahi tumefunga, lakini funga zetu zina mapungufu mengi sana. Tumetizama huku, tumezungumza haya, ukateleza huku, ukateleza kule. Funga zina matobo. Haya matobo yanazibwa na nini jamaa? Zakatul fitr. Kitu kama hiki ni cha kuacha hasa. Unaachaje zakatul fitri na wakati funga yako ina matatizo mengi? Funga yako haijakamilika bado. Leteni kwamba hii funga isiende pasina zakatul fitri, itakuwa ni funga ambayo ina mapungufu makubwa sana. Ili kuikamilisha ipate zakatul fitri. Turatan lisaim, kwanza inamtakasa mfungaji. Wewe mwenyewe unaona makosa mengi. Kuna siku uliteleza ukatukana, kuna siku uliongea upuuzi kabisa, kuna siku ulifanya matendo ya kipuuzi. Mfano mdogo tu jamaa, mdogo sana, lakini mengine yako zaidi ya hapo. Majuzi kati hapo kulikuwa kuna mipira inachezwa mida ya tarawehe, wakati wa mchana. Kuna watu waliacha ibada ya tarawehe, kuna watu waliacha mambo ya maana kwa sababu ya mpira. Na katika masiku ya funga, yapi yatakutakasa na jambo hili kama sio zakatul fitr? Turatan lisaimi, kumtakasa mfungaji, min allaghwi warafathi, kutokana na upuuzi na maneno machafu. Kuna siku mtu anaongea maneno ya hofu machafu kabisa, na alikuwa amefunga. Cha kumtakasa nini? Zakatul fitr. Wa tu'matan lil masakin, na ni chakula kwa ajili ya maskini. Maskini wapate chakula. Mkadhani sikukuu ya Eid ni kwa ajili ya matajiri peke yao, kwa ajili ya wenyewe mliokuwa nacho, hata wasiokuwa nacho pia wapate zakatul fitri. Eid hiyo ya wote, wote wafurahi. So maskini waanze kuzunguka kwenye milango ya watu, kwenye vijiwe, wanaomba kesho Idi, kesho kutwa Idi, itakuwa vipi? Msubiri hivyo jamaa, usubiri hivyo. Una uwezo mpe kabla hata hajaomba, sababu ni haki yao hiyo na ni wajibu wako kufanya hivyo. Wa tu'matan lilmasakin. Faman addaha qabla salah, atakayetekeleza zaka ya fitr kabla ya sala ya Idi, fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zaka ambayo kwamba iliyokubalika. Waman addaha ba'da salah, mwenye kutekeleza zaka ya fitr baada ya sala ya Idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqati, ni sadaka kama sadaka zingine, haizingatiwi kama ni zakatul fitr. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume Sahaba Ibn Abbas katika hadithi ya kwake hiyo, turatun lisaimi binaan ala al-aghlab, ni kujengea juu ya Aghlab, mara nyingi, kwamba mara nyingi zaka ya fitri inamtakasa mfungaji. Hatuseme kwamba ni mara zote, tumesema ni mara zote. Kuna fasaghir, kuna mtoto mdogo ambaye hafungi, lakini anatolewa zakatul fitri. Sasa inamtakasa na kitu gani wakati hajafunga? Sasa aghlab inamtakasa mfungaji. Min hadha alhadithi yattadih, kwenye hadithi hii inakuwa wazi anna min hikmati mashru'iyyati zakati alfitri, kwamba miongoni mwa hikma za kuwekea sheria zaka ya fitri ni tuhratan liswaimi, ni kumtakasa mfungaji min allaghwi warafath, kutokana na maneno machafu, kutokana na upuuzi. Pili, wa tu'matan lilmasakin, na chakula kwa ajili ya maskini walfuqara na mafukara. Ile zaka ya fitri ikitoka, maskini wanapata chakula siku ya Eid, wanafurahi na wenyewe, na Eid inakuwa ni ya wote, na mafukara pia wanapata chakula, wanafurahi, wanaungana pamoja na wenye kuwa na uwezo, kama vile Eid iko sawa kwa wote. Sisi Waislamu mambo yetu yanakwenda kwa usawa. Haiwezekani hawa wanafurahi na vyakula vizuri, alafu hawa wanakaa wanakula vyakula ambavyo si laiki katika siku ya sikukuu. Hii sio haki. Ili tuwe sawa, basi zaka fitri itoke, tuwe sawa na itoke, lakini itoke ile ambayo ni nzuri. Sio wewe ya kwako nyumbani umeweka nzuri ile mchele namba moja, alafu ile zaka fitri unatoa ile grade ya mwisho kabisa, chenga chenga kabisa ile, hujafanya kitu. Naam, umetoa zaka fitri, hujafanya kitu. Sababu kwa maelezo ya wanachuoni inatakiwa itoke ile ambayo ni nzuri, ile ambayo umeweka nyumbani kwa ajili ya sikukuu ya watoto wako na wewe mwenyewe utoe hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hata wale pia wanaopewa ili waendelee kufurahi kama wao wanaofurahi nyumbani. Haiwezekani wewe unafurahi na kile kizuri alafu unatoa kile ambacho ni kibaya. Waislamu wengi wako hivyo, si kitu kizuri hata kidogo. Au mtu anaponunua mchele wa bei rahisi, kuna mchele wa 3000, kuna 2500, aina dukani mchele shilingi ngapi? Kuna anapewa huu hapa 3000, huu hapa 3300, huu hapa 2800, huu hapa 2500. Ah, niweke 2500. Ile ya bei rahisi ya chini ile. Sasa hatufanyagi hivyo. Tunaangalia kile ambacho ni kizuri, tunakitoa. Hata mwenyewe ukitoa kile ambacho ni kizuri, nafsi yako inatulizana kwamba ile ibada yako imekamilika. Tu'matun lilmasakin fi hadha al-yawm alladhi huwa yawm 'Eid wa farahin wa surur, ni chakula kwa ajili ya maskini katika siku hii ambayo ni siku ya Eid, siku ya furaha na siku ya watu kufurahi. Pia wao ambao wanapewa wapate kufurahi katika siku hiyo. Fakana min alhikmati, ikawa ni miongoni mwa hikma an yu'tu hadhihi zaka, wapewe zaka ya fitri. Kwa nini? Min ajli an yushariku al-aghniya fi al-farahi was-surur, ili washirikiane na matajiri katika furaha na kufurahi. Tufurahi wote bwana. Je, mtafurahi wenyewe kwa sababu gani? Tufurahi wote kwa zakatul fitri. Hapa kuna hikima ya tatu ya muhimu sana ambayo haikutajwa katika hadithi ya Ibn Abbas, lakini wametaja wanachuoni kwamba ni katika hikima, nayo idharu shukri ni'mati llahi ta'ala, ni kudhihirisha shukurani ya neema ya Allah. Allah amekupa neema ngapi? Ala al-abdi biitimami siyami shahri ramadhana wa qiyamihi, juu ya mja kwa kule tu kutimiza mwezi wa Ramadhani ni neema. Shukurani yako ni nini? Utoe zakatul fitr. Kuna wengine hawajamaliza, tumewacha njiani. Kuna wengine Ramadhani ya ngapi? Maradhi yameukuta, hawajaweza kumalizia mwezi wa Ramadhani. Uwe mzima, upo hai, Ramadhani ukaimaliza vizuri, nini shukrani yako? Zakatul fitr. Wa fi'li ma tayassara min al-a'mali as-salihati fi hadha ash-shahr al-mubarak, na Allah akakufanyia wepesi ukafanya matendo mengi mazuri katika huu mwezi uliokuwa na baraka nyingi, ukafanya kheri ngapi? Ukasimama kiamu cha mwezi wa Ramadhani wote nyuma ya imamu, ukasikiza msahafu wote, upo nyuma ya imamu. Allah akufanyia. Kwa wengine hawakuweza kutekeleza ibada ya kusimama nyuma ya imamu kwa namna yote ile, ima kupuuzia, kuzembea au kwa maradhi na vitu kama hawakuweza. Wewe si umeweza? Nini shukrani yako? Tuqaddimu zakat alfitr shukran lillah, utangulize kutoa zakat alfitr kama shukrani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa shukri llahi ala ni'mati alghina, na umshukuru Allah kwa neema ya kutosheka, kwa neema ya utajiri. Wewe pale unatoa zakatul fitri, wewe ni tajiri wewe. Nini ile shukrani yako? Utoe zakatu alfitri. Tayib, hukumu zakatul fitri, kwa kumalizia hukumu zakati alfitri, hukumu ya zaka ya fitri. Zakatul fitri wajibatun binisbati bil ijma' bisunnati wal ijma'. Zakatul fitri wajibatun, zaka fitri ni ya wajibu bin as-sunnati, kwa sunna, ina hadithi za Mtume, wal ijma', na makubaliano ya Uislamu. Waislamu wote wamekubaliana, hakuna yote ambaye kwamba amekhalifu kwamba sio wajibu, wote wamekubaliana ni wajibu. Kwa sunna ya Mtume ni wajibu, kwa ijma'. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawajibisha ni vitu vinne. Katika hivyo vitu vinne kuna al-ijma', makubaliano ya Waislamu wote. Hakuna Muislamu wote ametokeza hapa akasema sio wajibu bwana, sio lazima. Waislamu wote wamekubaliana kwamba ni wajibu. Ama mina sunna, ama katika sunna, hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimina wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah. Asema amefaradhisha Mtume Mwenyezi Mungu sunna hii. Amefaradhisha maana kwamba ni wajibu, amewajibisha kitu cha faradhi na kitu cha wajibu. Amefaradhisha Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake zakat al-fitri, zaka ya fitri, sa'an min tamrin, kibaba cha tende, au sa'an min sha'iri, au kibaba cha shairi ngano, ala al-abdi, kwa mtumwa, alikuwa mtumwa pia anatoa, wal hur, mtu muungwana, yani yuko huru si mtumwa, wadhakar wal untha, mwanaume na mwanamke, wasaghiri wal kabir, mkubwa na mdogo, minal muslimina, katika Waislamu. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila sala, na kaamrisha Mtume Mwenyezi Mungu zaka fitri itoke kabla watu kutoka kwenda kwenye swala ya Eid. Kabla ya kwenda kuswali Eid, toa zakatul fitri. Hiyo ni sunna. Ama al-ijma, ama ijma, makubaliano ya Waislamu wote. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Imam Ibn al-Mundhir katika wanachuoni wa fiqh, anasema ajma'u, wamekubaliana, yani Waislamu wote, ala anna sadaqat al-fitri fardhun, ajma'u ala anna sadaqat al-fitri fardhun, wamekubaliana Waislamu wote kwamba sadaqa ya fitri ni wajibu. Tayib, zaka ya fitri ni wajibu kwa kila Muislamu, mkubwa mdogo, mwanamume mwanamke, aliyekuwa huru mtumwa, kama hadithi ilivyobainisha na kama hadithi ilikuwa wazi. Tumalizie na vitu viwili, muda kidogo si mbaya, vitu viwili vya mwisho tumalizie navyo. Jambo la kwanza katika haya mawili ya mwisho, shurutu zakati fitr, masharti. Ni ibada lazima iwe na hiyo ni masharti, ni ibada lazima iwe na vigezo. Kuna vigezo gani na kuna masharti gani? La tajibu zakatu lfitri illa idha tahaqqaqa fiha thalathatu shurut. Sheikh anasema haitawajibika zaka ya fitri illa itakapohakiki ndani yake vitu vitatu au masharti matatu. Kwanza, alislam, ni Uislamu. Kharaja bihi man laysa musliman kalyahudi wan nasrani walwathani wa ghairihim, wametoka kwenye jambo hili ambaye si Muislamu, haingii hapa, ambaye kwamba ni Myahudi, ambaye kwamba ni Mnasara, mtu wa kuabudu masanamu na wengineo. Fala tajibu zakatu lfitri alaihim, si wajibu zaka ya fitri juu yao. Li hadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, kwa hadithi ya Ibn Umar asema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatu lfitri sa'an min tamrin, hadithi iliyopita, au sa'an min sha'irin ala al-abdi wal hurri wal dhakari wal untha was saghiri wal kabir min al-muslimin, katika Waislamu hapa sharti min almuslimin, pigia mstari hapa. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila salah, na amrisha itolewe zaka fitri kabla watu kutoka kwenda kwenye swala ya Eid. Kwa nini zaka ya fitri imekuwa si wajibu kwa mtu ambaye kwamba si Muislamu? Walianna zakata tuhratun wal kafir laysa ahlan litathhir illa bilislam, kwa sababu zaka ni utakaso, kumtakasa mtu kama ilivyokuja katika hadithi ambayo tumeiona, ni utakaso, kumtakasa mtu. Wal kafiru, lakini mtu ambaye kwamba ni kafiri si Muislamu, laisa ahlan litathhir, si mtu wa utakaso, si mtu wa kutakaswa, hasa anatoa hiyo zaka ya fitri illa bilislam, ila anayetakaswa ni mtu ambaye kwamba ni Muislamu.
Ashartu thani, kuwa na uwezo, na uwezo wake ukiangalia ni mdogo sana. Wa huwa an yakuna indahu yawma al-eid wa laylatuhu sa'an zaidun an qutihi wa quti iyalihi wa hawaijihi al-asliya. Uwezo ambao umetajwa hapa ni uwezo wa ajabu, yani ni mtu kuwa anamiliki siku ya Eid na ule usiku wake kibaba ambacho kimezidi. Kibaba ni mtu achote mara nne, mtu ambaye ana mkono ambao uko na uko wakati na kati, si mkubwa sana wala si mdogo sana. Mtu mwingine ana mkono akichota hey, kilo kadhaa. Mwingine akichota mkono wake ni mdogo, yaani mkono wake ni mu'tadi wakati na kati, achote mara nne kwanza mpaka mara nne, hicho ni kibaba sawa. Sasa na hiyo ndio inatakiwa itolewe. Sasa ana ziada ya hapo, kichocha ile saa inapatikana kuna ziada, hiyo ziada atoe zakatul fitr. Kile ambacho kinazidi chakula chake na chakula cha watu wake na haja zake za asili. Jambo la mwisho kabisa, ashartu athalithu an tukhraja fi alwaqti almuhaddad laha, itolewe katika wakati ambao umepangiliwa, itolewe ndani ya wakati. Na hapa li zakati alfitri thalathatu awqat, zaka fitri ina nyakati tatu. Kwanza wakati wujubu, kuna wakati ambao ni wajibu, wakati wa wajibu. Thani waktu muhab, waqtun mustahab, wakati ambao inapendeza. Thalithan waqtun haram, kuna wakati wa haramu, ni haramu kutoa. Tafsiri alwaqtu alawwal waqtu wujubu, wakati wa wajibu. Fatajibu bighurubi shamsi min akhir yawmin min shahri Ramadhan, wakati ambao kwamba ni wajibu kwa kuzama jua siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Ile siku ya mwisho ile, kama leo ndio siku ya mwisho tujaliwe, jua likizama tu na ndio siku ya mwisho, ni wajibu muda huo mtu atoe zaka fitri mwenye ule uwezo ambao tumeutaja. Waliannaha tusamma sadaqatu alfitri kama fi hadithi al-Bukhari an Ibn Umar qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sadaqatu alfitri sa'an min sha'irin aw sa'an min tamrin ala saghiri wal kabiri wal hurri wal mamluk. Alfitru yani sadaqatu alfitri, hii fitri hii min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani au kutokana na mwezi wa Ramadhani, yatahaqaqu bi ghurubi shamsi lailata Eid alfitri, inahakikika kwa kule kuzama jua usiku wa Eid, ndio inahakika kwamba ni fitri. Alwaqtu thani, wakati wa pili, wakati mustahab, wakati ambao inapendeza. Walahu waqtan, na wakati ambao unapendeza una nyakati mbili. Kwanza min tulu'i fajri yawm al-Eid ila salati al-Eid, ambao kama inapendeza ni wakati wa kuchomoza alfajiri siku ya Eid mpaka wakati wa Eid au kabla kuswali Eid. Lihadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma wa fihi wa amara biha, Mtume kaamrisha an tuadda qabla khuruji an-nas ila salat, kwamba zaka itolewe ya fitri kabla ya watu kutoka kwenda kwenye swala ya Eid, yani ile kuchomoza alfajiri siku ile ya Eid mpaka wakati wa kuswali Eid au kabla kuswali Eid. Alwaqtu thani qabla al-Eid bi yawmin au yawmayn faqat, kabla ya Eid kwa masiku mawili au siku moja. Fahadhihi rukhsatun jaat min amali sahaba radhiallahu anhum, hii rukhsa imekuja kwa upande wa masahaba kwa matendo yao, yani kwa matendo ya masahaba. Imekujaje hiyo? Wa amaluhum muttaba, na amali yao inafuatwa, amali ya masahaba inafuatwa. An-Nafi' qala kana ibn Umar radhiallahu anhum yu'tiha alladhina yaqbalunaha wa kanu yu'tuna qabla al-fitr bi yawmin au yawmayn. Anasema alikuwa Ibn Umar katika masahaba wa Mtume, Ibn Umar alikuwa Ibn Umar yu'tiha alladhina yaqbalunaha, akiwapa wale ambao wanastahili waliokubali zaka ya fitri. Wa kanu yu'tuna, na walikuwa masahaba wakitoa zakatul fitri kabla al-fitri bi yawmin au yawmayn, kabla ya kufungua kabla ya fitri kwa siku mbili au siku moja, bi yawmin, kwa siku moja au kwa siku mbili. Alwaqtu thalithu waqtu haram baada salati al-Eid bighairi udhuri, baada ya swala ya Eid pasina ya udhuru, pasina ya sababu, pasina ya dharura, mtu akatoa zaka ya fitri baada ya Eid pasina ya udhuru.
Faman akharaha ba'da salati al-Eid mutaammidan lighairi udhrin fahuwa athimun, mwenye kutoa zaka ya fitri baada ya swala ya Eid kwa makusudi pasina ya dharura, fahuwa athimun, huyu kapata dhambi, huyu ameandikiwa kosa, amekosea. Sasa liannahu taraka fardha, sababu ameacha faradhi, sababu ameacha kutekeleza faradhi. Walqaida kullu ibadatin muaqqatatin idha ta'ammada al-insanu ikhrajaha an waqtiha lam tuqbal, kila ibada ambayo kwamba imewekewa wakati maalumu, kuitoa ibada hiyo nje ya wakati wake haikubaliki, haikubaliki. Lakini ama man akharaha li'udhurin fayaqdiyaha walau ba'da fawati waqtiha wala ithma alayhi qiyasan ala as-salah. Kwa kumalizia kabisa, ama mtu ambaye atakayechelewesha zaka ya fitri, akichelewesha mpaka muda wake ukapita, ataitoa hiyo zaka ya fitri, hata kama huyu ambaye alichelewesha kwa pasina ya dharura, pasina ya udhuru wa kisheria, bado atatoa, lakini kishapata dhambi hivyo, aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afanye toba, sababu amechelewesha wajibu pasina ya udhuru wa kisheria, na lazima atoe, alete toba na istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afanye hivyo. Lakini atakayechelewesha zaka ya fitri kwa dharura ya kisheria atailipa, atatoa walau baada fawati wakti, hata kama ni baada ya kupita ule wakati wake, wala ithma alayhi. Huyu ambaye alikuwa na dharura hana dhambi, kiasan kwa kipimo ala swala cha swala. Inawezekana mtu alighafilika, ingawa ni ngumu kidogo, alighafilika akajisahau, muda ukapita, aje kukumbuka hili imeshaswaliwa, atalipa, atatoa, lakini hana dhambi. Mtu leo alikuwa safarini, baada labda nitafika mapema, akachelewa mpaka muda ukapita, atalipa, sababu safari katika dharura za kisheria. Mfano swala hapa, Sheikh anapiga mfano wa swala. Fa an Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha raqada ahadukum an salati au ghafala anha falyusalliha idha dhakaraha fa inna Allah yaqulu aqimi salata lidhikri. Allah anasema fa inna Allah yaqulu aqimi salata lidhikri. Anasema Mtume, idha raqada ahadukum, akilala mmoja wenu, ani sala, akapitiwa na swala, alfajiri kampita mpaka jua likachomoza, adhuhuri kampita mpaka ikaingia alasiri, alasiri kampita mpaka jua limezama. Mtume anasema au ghafala anha, au akaghafilika akajisahau. Unajua, kumbuka muda umepita, hajalala lakini amejisahau, ameghafilika. Falyusalliha idha dhakara, aswali pale pale atakapokumbuka, pale pale akiamka tu aswali. So tena nilikuwa nimechelewa nikalala, imeshapita hii dhambi, itaendelea, itaanzia hapo. Au alikuwa amejisahau, ameghafilika, akikumbuka tu aswali hapo hapo, pale nilikuwa nimesahau bwana, Mungu ndiye anajua kusahau. Sasa hii ishapita hii, hapana, dhambi itaanzia hapo. Akiamka tu aswali hapo hapo, akikumbuka tu aswali hapo hapo. Falyusalliha idha dhakaraha, aswali pale tu anapokumbuka. Fa inna Allah yaqulu, kwani Allah anasema aqimi salata lidhikri, semesha swala kwa utaji wangu, kwa kunikumbuka. Kumbuka tu swali, ukiacha dhambi inaanzia kuanzia muda huo. Kadhalika ibada hii, ukikumbuka tekeleza, ile dharura ikiisha tekeleza, lakini hauna dhambi sababu una udhuru wa kisheria. Khulasatu almas'ala, khulasa ya ufupisho wa mas'ala, anna man akharaha ba'da waqtiha bighairi udhrin, yule ambaye atakayechelewesha ibada hii ya zakatul fitri nje ya wakati wake pasina ya dharura, fa alayhi alqada'u wa lahiqahu alithmu, ni juu yake alipe hiyo zaka ya fitri hata muda wake umeisha, na atakutana na dhambi. Wa man akharaha li'udhrin fa alayhi alada'u wala ithma alayhi, wallahu a'lam. Na mwenye kuichelewesha ya kutoa hii zaka ya fitri lakini kwa sababu ya udhuru wa kisheria, fa alayhi alada'u, basi aje atekeleze hata kama muda wake umekwisha, wala ithma alayhi, wala hana dhambi juu yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Muda leo umeisha jamani, muda leo umekimbia sana.